Hii program ya housing nyinyi mnajua imekuwa na makelele, imekuwa na maandamano, housing levy iko shida, tumeenda kotini, tumepelekwa sijui wapi, na ulikuwa unahitaji chairman mtu firm. Kuna watu wengi waliniambia wachana na mambo ya housing, wachana na maneno ya housing levy. One of them was not Ng'eno. Ng'eno aliniambia ngesabe ano kemechi ano kergei ngebe tai. Leo mimi nasimama hapa kwa hii jukwaa kusema housing inabadilisha taifa letu la Kenya. Leo hapa Emurua Dikirr tunajenga soko hapa ya kisasa ya karibu milioni 70 kwa sababu ya housing. Hiyo tulipanga na Ng'eno. Tunajenga housing Mamboleo. Mumesema tujenge Njibiship. Hizo masoko inawezekana kujengwa kwa sababu ya housing. Narok mzima tunajenga masoko 12. Kenya tunajenga soko 500 kwa sababu ya housing. Leo tunajenga nyumba 240,000 kwa sababu ya program ya housing. We are transforming our nation. We are changing our skyline kwa sababu ya program ya housing, mwenyekiti wake akiwa Johana Ng'eno. Na ndio kwa sababu hiyo wanakamati hawa wa housing, mimi nataka, are there members of the housing committee here? Hawa wanakamati wa kamati yetu ya housing, wapigie makofi. Nilimwambia hawa watu wa housing, wakati nitaandika historia yangu nitawapatia chapter mzima kwa sababu ya ile kazi wamenisaidia kufanya kwa program ya housing. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa chairman ambaye alihakikisha ya kwamba tumefaulu katika mpango ya housing. Mambo tumejaribu kwa miaka 30 hatujafaulu, leo tumefaulu. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba one of the biggest estates in Nairobi yenye iko na nyumba 4,500 inaitwa Shauri Moyo. Wamependekeza kwangu ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johana Ng'eno Boma.